Niliahidi kwamba nitaleta pikipiki kwa ajili ya vijana wa mji huu na nitawapa pikipiki. Brandi hii hapa ni brandi yangu mwenyewe. Hem, toa makaratasi. Na hii leo hizi pikipiki nazileta kwa sababu moja, na ndio maana nilisema bodaboda wasiondoke humu ndani. Tunataka kila kijiwe cha bodaboda katika mji wetu wa Kigoma kiwe na bodaboda moja ambayo wamepewa na mbunge. Kazi ya hiyo bodaboda inatafuta pesa kwa ajili ya kuendesha hicho kijiwe. Tunaelewana vizuri? Mimi Baba Levo, mimi natafuta pesa. Nimegundua kwamba bodaboda wanapewa mkataba kwa siku wanatakiwa walete shilingi 10,000. Uongo kweli? Mimi nitawapa pikipiki kwa siku unaleta shilingi 3,000 peke yake. Bado sijamaliza. Bado sijamaliza. Bado sijamaliza. Na hiyo 3,000, hiyo 3,000 ukimaliza mwaka mmoja umeleta 3,000 bila kupoteza siku hata moja, unachukua hiyo pikipiki inakuwa ni ya kwako. Pikipiki hii aina ya Boxer, pikipiki hii ukienda kuulizia pale mjini inauzwa 3,250,000. Uongo kweli? Kwa hiyo wewe ukinipa 3,000 tatu kwa mwaka mzima, tafsiri yake utakuwa umechangia kama 1,200,000 tu peke yake. Kwa hiyo 3,200,000, toa 1,200,000, tafsiri yake 2,000,000 nitakuwa nimekupa mimi wewe bure, na uende na kwa familia yako kaendelee na maisha yako. Tunatengeneza utaratibu mzuri. Tunatengeneza utaratibu mzuri. Tunataka vijiwe vyote vya bodaboda viwe vimejisajili, ili nikikukabidhi simkabidhi mtu mmoja, na kabidhi kijiwe, ili watu wote kwenye kijiwe wanaangalia mashine ya kijiwe ile pale inafanya kazi. Kwa hiyo watu wa kijiweni, watu ambao wana hicho kijiwe cha bodaboda, wao ndio watachagua dereva ambaye ataendesha bodaboda ya kijiji, bodaboda ya kijiwe kwa ajili ya kuleta pesa kwa ajili ya kuendesha kijiwe. Mimi naitaka tripu yako ya kwanza ya asubuhi, ukipakia mtu 3,000, chukua 3,000, rudisha kwenye mfuko wa mbunge. Wewe bodaboda endelea kutwa nzima, hela yote unaopata kagawane na mke wako, kagawane na watoto wako, kuleni wadogo zangu, kwa sababu mmenichagua niwe mbunge wenu na niko tayari kuwatumikia. Na leo natoa mfano. Tumebeba hizi pikipiki kwa ajili ya mfano. Kijiwe cha kwanza ambacho nakipa bodaboda hii hapa. Naomba vijana wa Msufini, wako wapi? Watoto wa Msufini wale. Hawa ukiwaona wako kama ni watu wanakunywa pombe, wanavuruga vuruga, lakini wamejisajili kama kikundi. Njooni wadogo zangu, waite na wenzako, waite na wenzako. Mimi nitawakabidhi pikipiki, alafu pikipiki mtaitumia kutafuta pesa kwa ajili ya kulipa deni lenu. Sasa pikipiki hii sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako. Pikipiki hii ni ya kijiwe, ya maskani yenu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nyie mtakachokifanya kwenye pikipiki hii, mnatakiwa kuleta shilingi 3,000 tu peke yake. Na wapeni ikiwa na full tank, imejaa mafuta full na mtaji wa kutosha. 3,000 tu kila siku mnapofanya biashara, leteni 3,000, and then baada ya mwaka mmoja mtasaini na uongozi wangu, nadhani katibu yupo pamoja na vijana wengine, mtasaini mmeichukua tarehe ngapi. Ikifika siku ya tarehe kama hiyo mwakani, pikipiki inakuwa ya kwenu, mimi sina deni na nyie, na mnaendelea na maisha yenu wengine. Lipeni 3,000, hela zinazobakia nendeni mkalipe majanga yenu.